Tunapoelekea kwenye kumbukizi ya miaka 5 ya hayati Daktari John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, binafsi ninamkumbuka katika uthubutu wake. Mheshimiwa Magufuli alikuwa ni kiongozi mwenye uwezo wa kuthubutu. Mfano, ukiangalia katika maendeleo ya taifa letu, ipo miradi ambayo hatukuwahi kuitegemea. Nikianza na bwawa la Mwalimu Nyerere, ni mradi ambao umebuniwa tangu miaka mingi, lakini ulishindwa kutekelezwa kwa sababu ya uthubutu. Lakini Mheshimiwa Magufuli, kama jinsi nilivyotangulia kusema kwamba alikuwa na uwezo wa kuthubutu, katika uongozi wake alisubutu katika kulifanya hilo. Na leo tunashuhudia kwamba baada ya mradi huu kukamilika, leo Tanzania hatuna mgao wa umeme. Ukiona umeme haupo, labda wana marekebisho katika miundombinu yao. Lakini pili, ukiangalia mradi wa Busisi, ile daraja wakati linasemwa, wengi tulihisi kwamba ni historia, kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini leo kwa sababu ya uthubutu wa Mheshimiwa Magufuli, ule mradi ulianza na mafanikio tumeanza kuyaona. Tulikuwa tukitumia zaidi ya lisali moja kuvuka pale, lakini leo ndani ya dakika 3 tunavuka katika eneo hili. Na kwa hili nichukue nafasi hii kumshukuru sana na kumpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Tanzania, kwa moyo wa upendo ambao aliuonyesha kwa Watanzania kuikamilisha, kuisimamia, kuikamilisha miradi yote ambayo mtangulizi wake alianzisha. Mheshimiwa Samia tunamshukuru sana kwa sababu Mheshimiwa Rais kama mkuu wa nchi alikuwa na uwezo wa kuamua vinginevyo, lakini mama huyu akaona kwamba yote ambayo alianzisha mtangulizi wake wakiwa pamoja katika ofisi moja, yeye akiwa makamu wa rais, Magufuli akiwa rais wa nchi, kwamba ni heri ayakamilishe ili aweze kuleta faida na manufaa kwa Tanzania kama jinsi ambavyo Mheshimiwa Magufuli alikusudia. Leo Watanzania tulio wengi tunashuhudia kazi nzuri ambayo imefanyika katika taifa hili. Kwa hiyo kupitia haya na kupitia alama hizi, Mheshimiwa Magufuli tutaendelea kumwenzi, tutaendelea kumkumbuka kwa wema mkubwa ambao aliufanya katika taifa hili. Lakini jambo la pili, ukiacha miradi, katika utawala wake na uongozi wake, kama nilivyosema kusema kwamba alikuwa na uwezo wa kuthubutu, Mheshimiwa Magufuli alirudisha nidhamu ya utumishi serikalini. Tulishuhudia kipindi chake, ukiingia ofisini saa 2 unakuta wafanyakazi wote wamesharipoti ofisini tayari kwa kuwahudumia Watanzania. Kwa hiyo Mheshimiwa Magufuli tunamkumbuka kwa mambo mengi kwa kweli, na tunapofika hapo basi tunamwomba Mungu aendelee kumpumzisha mpendwa wetu, apumzie kwa amani huko aliko, baada ya kufanya kazi kubwa na nzuri katika kulitumikia taifa hili. Lakini mwisho tumwombee Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan aendelee kuyafanya yote ambayo pia amekusudia kuyafanya katika utawala wake, ili waweze kuwahudumia Watanzania na Watanzania waweze kunufaika na uongozi wao. Tunapoelekea kwenye kumbukizi ya Daktari Magufuli, ombi langu kwa serikali, hasa kwa viongozi, tuendelee kuiga utendaji wa Magufuli, utendaji ambao ulikuwa na dhamira ya kuwahudumia Watanzania. Lakini pia tuendelee kuyakamilisha na kuyamaliza yote ambayo Mheshimiwa Magufuli alianzisha katika uongozi wake. Mfano, leo Chato hapa tuna uwanja wa ndege ni mkubwa. Mwombe Mheshimiwa Rais, viongozi wote wanaohusika Kwamba uwanja huu waukamilishie miundombinu ambayo inahitajika kukamilishwa pale, ili ndege ziendelee kuwahudumia Watanzania kama jinsi ambavyo zilikuwa zimeshaanza kuwahudumia Watanzania.